GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Moja kati ya kilio kikubwa cha wafanyabiashara ama wamiliki wa mabasi ya abiria hapa mkoani Tanga ni kuhusiana na biashara yao kushuka, yani soko la biashara kuwa ngumu kutokana na sasa hivi tunafahamu dunia yote kwa ujumla kwamba kumekuwa na adha kubwa ya huu ugonjwa wa virusi vya CORONA. Hivyo basi nimeweza kufika katika godown la kampuni ya La Leo kuja kujua hali ipoje ama ni magari mangapi ambayo yamewekwa ndani pasipo kufanya kazi ama kuto kufanya biashara zake za usafiri kwenda mikoani. Mimi ni Ibrahim Kunoga na nyuma kamera niko na James Mapara, na hapa niko moja kwa moja na mkurugenzi wa kampuni hii ya La Leo. Habari yako mheshimiwa?
Salama salama.
Okay, kwa faida ya mtazamaji ambaye anaangalia Global TV muda huu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Suleiman, ni mkurugenzi wa Raha Leo.
Okay, Saidi, unaweza kutuambia hali ya biashara kwa sasa hivi ipoje?
Hali ya biashara kwa sasa ni ngumu kwa sababu kumekuwa na mpunguzo kidogo wa kazi kulingana na janga hili la CORONA. Kazi magari tumekuwa na ruti fupi kutoka gari 18 mpaka gari 6. Kwa kweli ni mtihani.
Okay, kwa sasa hivi hizo magari 6 yanaenda mkoa gani, ama ni Tanga da ama Tanga kwenda wapi, na kwa siku mnapakiza abiria ngapi?
Kwa Tanga Dar es Salaam tuna gari 3 zinakwenda Dar, gari 3 zinarudi Tanga. Kwa hiyo sasa tunafanya hizo huduma zetu hapo, la ukilingana na hakuna kinachofanya, hakuna faida inayopatikana. Sana sana tunafanya kama ni huduma tu. Kwa sababu tunashindwa kusimamisha magari ukilinganisha gharama ambayo inayofanyika kuzungusha magari 6 na hicho kipato kinachopatikana kwa kweli hakikidhi mahitaji.
Hii unafikiri inatokana na nini, ama kutokana na ile agizo ambalo limetolewa na serikali kwamba abiria yote ambaye ana safari ambayo sio ya umuhimu basi asafiri, au unafikiria ni kutokana na huu ugonjwa ambao tunao kwa sasa?
Ugonjwa nao umekuja kuchangia, lakini tokea mwanzo hali kidogo imekuwa ikiyumba-yumba. Kwa kweli hatukupata yani ile biashara ya kuendelea tokea mwaka 2017. Sasa biashara imekuwa ikiteremka sana.
Moja kati ya kampuni kubwa tu mkoani Tanga ya mabasi ni kampuni ya La Leo. Na ni hatua zipi ambazo mnazichukua kwa abiria wenu ambao wanapanda katika magari ili kuhakikisha wanajikinga na ugonjwa huu wa virusi vya CORONA?
Imebidi tuingie gharama kwamba kila wiki tumekuwa kuna pesa ambayo tunaitoa na tunanunua vitendea kazi vile ambavyo vinavyohitajika, yani vitu ambavyo ni vya kulinda mwili wa mwanadamu, especially sanitizer. Kwenye magari humu kuna sanitizer ambazo tunazihudumia, kila gari imewekewa sanitizer. Kwa hiyo kila safari lazima sanitizer iwe nyingine, maana yake abiria ni 52. Wakishatumia kikopo kimoja cha sanitizer unakuta ndo kimekwisha. Na gharama yake inabidi mimi kwa wiki nitoe zaidi ya 700,000 na kitu kwa ajili ya kununua hivi vitu. Serikali iweze kutuondolea hizi tozo kwa sababu ya kutusaidia sisi katika kukidhi yale mahitaji yetu. Kwa sababu sio mahitaji tu, yani kukidhi yale zile hasara ambazo sisi tunaingia. Kwa mfano kama kuna tozo za stendi, kuna tozo nyingine ambazo ni kwenye mageti. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie kuziondoa hizi.
Vipi kuhusiana na swala zima la hii stendi ya Kange, labda nyie mnadhani inawaathiri kwa namna moja ama namna nyingine? Kwa sababu pia kumekuwa kuna kilio kubwa kwamba sehemu nzima la maegesho ya magari ya kule ya Kange imekuwa ni changamoto kwa abiria wenu.
Pale kuna changamoto kwa sababu kwanza kulikuwa na double standard. Na ile double standard ililetwa na watu ambao walikuwa magari ambayo yanatokea Kenya. Lakini sasa hivi wote tumehamia Kange kwa amri ya mkuu wa mkoa. Kwa sababu tulimfuata mkuu wa mkoa ndio ile swala akalirekebisha. Tulimwandikia barua sisi kama Taboa kwa sababu mimi ni mkurugenzi wa Taboa kwa mkoa wa Tanga.
Kwa faida mtazamaji, hiyo Taboa ni kitu gani?
Taboa ni chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania.
Mara baada ya kupeleka ombi lenu kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa alijibu vipi hapo?
Liliandikiwa barua na Taboa likapelekwa kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa akalichukulia hatua.
Kwa hatua imefanyika of course.
Of course imefanyika na magari yote sasa hivi yamehamishiwa Kange, isipokuwa sasa anayepata shida ni mwananchi, kwa sababu stendi kidogo iko mbali na mji. Unakuta wengine wanakwenda kule wana watoto, wanakwenda kule wakiwa ni wajawazito. Kwa hiyo kwa kweli kupanda mapikipiki na japokuwa sisi tunawekea usafiri, lakini unakuta kuna abiria amechelewa. Kuna ile kwamba amechelewa ile gari ambayo inambeba kutoka stendi ya mjini kumpeleka stendi ya Kange. Inabidi huyu bwana lazima umchukulie pikipiki tu apelekwe. Kwa hiyo akishachukuliwa pikipiki inakuwa kuna gharama imeingia, lakini hiyo sisi hatujalishi, tuangalie gharama, tunaangalia kwamba yule amefika salama au la, lakini hali ya abiria yenyewe ikoje. Ni mjamzito, ni mlemavu, ana watoto, ana mizigo mingi, inabidi aminyane na abiria.
Moja kati ya kitu ambacho umezungumzia ambacho mnawapa huduma wa abiria wenu ili kujikinga na ugonjwa huu wa virusi vya CORONA, mnasema kwamba mnanunua hii sanitizer. Mbali na sanitizer, kuna huduma gani zipi ambazo zipo katika mabasi yenu katika kuhakikisha abiria wanajikinga na ugonjwa wa virusi vya CORONA?
Kwanza huduma ya AC tumeisitisha kwenye magari kwa sababu AC nayo ina mojawapo ya sababu ya watu kuambukizana virusi hivi. Na gari inapotoka safari, inapopaki, tunahakikisha ile gari ndani kwenye siti inasafishwa na hydrochloride water. Kwa hiyo ambayo tunaua vile virusi katika zile siti ambazo wateja wanakaa, na ikisha huwa inavalishwa mfuko.
Na mbali na mkurugenzi huyo wa kampuni hiyo, alikadhalika pia na hapa nimepata nafasi ya kuzungumza na dereva wa magari haya katika kujua labda yeye kwa upande wake imemwathiri vipi katika familia yake. Tunajua kwamba hawa kusafiri kwao ndo kunafanya wao riski iende mdomoni. Hivyo basi nijue aidha kibarua kwa upande wake kikoje, uchumi umeongezeka, labda uchumi umepunguzwa, ama nayo pia posho iliyokuwa akipewa nayo imekata. Kaa hapo hapo uweze kuona mazungumzo haya na dereva wa gari hili.
Nzuri, habari ya saizi.
Salama tu, unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina naitwa Athmani Saleh Kidile, au jina maarufu zaidi linalofahamika katika kampuni hii ni Mjeshi, kwa sababu nilikuwa mwanajeshi wa Jeshi la Wananchi Tanzania. Kwa
I say hiyo nayo ni moja kati exclusive. Umetoka katika ujeshi hadi umeibukia katika udereva. Hem, niambie.
Nilikuwa dereva toka jeshini, Sasa baada ya kupumzika ndio niko uraiani naendelea na kazi.
Okay, hem tuambie Mr. Asumani, tunafahamu kwamba kwa sasa hivi kilio kikubwa sana kwa madereva pamoja na wamiliki wa haya mabasi ya abiria, wanasema kwamba hali ya uchumi imeshuka, ni biashara imekuwa ngumu. Wewe kwa upande wako hichi kitu kimekuathiri vipi?
Mimi kwa upande wangu kimeniathiri sana, kwa sababu unaposafiri ndipo unapolipwa zile posho za safari, yani kama ni mileage au sijui allowance sijui nini. Lakini sasa hivi utakuja kukuta kama mimi na wiki ya pili au ya tatu sijasafiri. Sasa je, familia yangu nitaiendesha vipi? Kwa hiyo inatua ni vigumu, kwa sababu utakaa hapa hata ukipewa posho jioni, lakini sio sawa sawa na ile kusafiri. Kwa sababu unaposafiri leo umekwenda unaacha posho, leo umerudi, kesho kutwa umeondoka. Inatusaidia sana katika hii kazi. Hili janga la CORONA kweli hatulaumu, kwa sababu ni mipango ya Mungu, lakini pia serikali itakiwa kidogo walau wangechukulia kwa kipindi hiki tuko katika janga hili, basi wangeweza kufanya hata punguzo fulani hizi kodi, matajiri zetu waweze kutusaidia na sisi ambao sasa hivi hatusafiri, kwa sababu magari ya usafiri ni machache, na unaposafiri wewe ndio unapata kipato. Kama mimi sio mwenyeji wa huku Tanga, ni mwenyeji wa Dar es Salaam, eneo moja inaitwa Kivule, na familia yangu yote iko Kivule. Sasa kama hivi nikisema kwa nirudi nyumbani huku, ikitokea nafasi sababu dereva anaumwa, mimi kweli nitakosa, nitachukua dereva mwingine. Kwa hiyo inabidi nikae huku, naishi guest, kula yangu yote hotelini, yani mambo yote ni pesa. Kwa hiyo kiasi kwamba naumia na tunaathirika kikubwa kwa hili janga.
Okay, ina maana sasa ndani ya hii kampuni wewe hujaajiriwa, yani unafanya kazi zako kwa kulipwa kwa posho, yani ukisafiri ukirudi ndio unapewa posho, ama imekaaje katika hili?
Nimeajiriwa, lakini sasa unajua kwenye kuajiriwa huwezi kutegemea mshahara mwisho wa mwezi, na mabasi kama kawaida ukienda lazima ulipwe kisafari, na unaporudi unalipwa kisafari. Sasa ukisema kwa utegemee mpaka mwisho wa mwezi, sasa hivi umekaa mpaka mwisho wa mwezi, hapa katikati watoto watakula nini? Maana unaposafiri hata serikali unaposafiri unapewa imprest, unalipa hela ya safari. Kwa hiyo sisi huko ni tunahudumia jamii, unalipwa vile ukienda ukirudi unalipwa. Sasa hivi ndio kutokana na hili janga tumekwama. Naweza kuambia kwa mimi naweza nikakaa mwezi sijatoka. Sasa hata mshahara ukilipwa 300,000 lakini pia haisaidii.
Unachukulia labda pia una watoto watano, bwana, una ndugu zako wengine unakaa nao, pia bado unakwama. Lakini unaposafiri hata mshahara ukilipwa kidogo wastani inasaidia kufuatana na hela ile ya usafiri, ya kusafiri.
Wito wako kwa serikali ni upi?
Mimi wito wangu kwa serikali kama serikali, nilikuwa naomba tu labda kwa upande wa hawa matajiri zetu wafanye biashara, labda kwa upande wa hizo kodi, kwa muda huu ambao tuko katika janga hili, wajaribu kuangalia.
Naam, mtazamaji wa Global TV, kama ulivyomsikia mkurugenzi wa kampuni ya magari ya La Leo Mr. Saidi amezungumza mengi tu kuhusiana na kwamba hali ya biashara kwa sasa hivi ni ngumu tofauti na hapo awali, ambapo kwa sasa kilio chao ni kuomba serikali iweze kuwafutia tozo zile ambazo zilizokuwa za kiulazima ili waweze kukabiliana na biashara hii ya magari, kwa maana ya kwamba toka kuingia kwa ugonjwa huu wa mlipuko wa virusi vya CORONA, serikali kutoa tamko ya kwamba kwa abiria yoyote asiyekuwa na safari ya ulazima ni marufuku kusafiri ili kujikinga na ugonjwa huu wa CORONA. Hivyo kwa serikali kama wanasikia kwa sasa hivi kupitia Global TV, matumaini yangu basi watafanyia kazi maombi haya ya wafanyabiashara ama wamiliki wa mabasi ya abiria hapa mkoani Tanga. Na si kwa la leo tu, ni kwa wafanyabiashara wote ama kwa wamiliki wote ambao wanamiliki mabasi ya abiria yaendao mikoani. Mimi ni Ibrahim Kunoga na kama kawaida nyuma kamera niko na professional cameraman James Mapara. Nikusii uendelee kuiangalia Global TV.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.